Karibu sana katika chaneli yangu ya Richstar. Na siku ya leo nina tutorial, nataka nikuonyeshe ni jinsi gani unavyoweza kutumia picha zilizopo katika mfumo wa 2D na kuzibadilisha kuwa katika mfumo wa 3D na kufanya animation kwa kutumia Adobe After Effects. So kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye Google na ukatafuta picha kwa kuandika iPhone 7 front and back. Baada ya kuandika hivyo, utaenda kwenye Adobe Photoshop, utaenda utasema create new layer. Baada ya ku create new layer, utaenda place linked na utaanza kuziplace picha zako. Utaanza kwa kuplace picha ya nyuma kama hivi, na utakuja utaplace picha ya mbele kama hivi. Lakini utakavyo place, hakikisha picha hizi unaziscale na zikawa zinalingana, kwa maana lazima zilingane, iwe hivi. Baada ya zoezi la mlingano, utazipa majina ambayo hii utaandika back, nyingine utaandika front, na unatengeneza layer nyingine ambayo itaandikwa extrude. Baada ya kuandika extrude, ina maana uta select layer ya mbele, utaweka hivi, alafu utaenda kwenye extrude, utachagua rangi ya pembezoni kabisa humu kama hivyo. Baada hapo utaenda utafill kama hivyo. Kwa hiyo layer yako itakuwa hivi, kwa maana hii ndio itakuwa katikati. Baada hapo utasave na utaenda uta input katika Adobe After Effects kwa ku double click na kwenda kwenye, nimeweka iPhone, nitasema input kama composition kama hivyo, nitaweka okay. Baada hapo nita double click katika iPhone. After Effects yangu nimeseti ije hivi, lakini mwanzoni inakuwa iko hivi one view kama hivi unavyoweza kuona. Kwa hiyo ili uweze kuona vizuri, kwanza create camera, tenda haraka haraka kidogo kutokana na muda, nitaweka kamera hivyo, nitaweka okay. Baada hapo nitaenda kwenye zote hizi nitaziweka zitakuwa katika mfumo wa 3D. Then nitaenda kwenye two views horizontal, hivyo ambaye huyu nita select hivi, maana yake itakuwa kwenye view hii inaonyesha top, afu view hii inaonyesha normal. Kwa nitaenda kwenye top, nitahakikisha front ambaye ni huyu anarudi nyuma kidogo kama hivi, kwa sababu iPhone ni nyembamba kama hivyo. Baada ya hapo sasa nitaenda kwenye extrude, nitaanza kuenda kwenye position, ambapo kwenye position nitaenda kwenye Z position, ambapo nitamrudisha hapa. Tazoom, hakikisha kama hivi. Kwa hiyo tahakikisha kwamba ndo yeye ambaye namnani na deal naye kweli ni huyo huyo. Kwa hiyo tawasha wote kama hivyo, bado ipo mbali sana ya hapo. Kwa baada hapo utaenda extrude, utabonyeza control D, utasogeza mbele control D, utasogeza control D tena, control D, control D. Baada ya kufika level fulani utaziselect hizi zote, utabonyeza control D tena, utazisogeza mbele kama hivi, control D tena, naona control D tena, bado control D tena, control D tena.
D tena. Kama hivi. Lakini baada ya hapo tutaenda kwenye extrude mpaka huyu, tutabonyeza control D tena, tushia chini kidogo kama hivi. Kwa kadri tunavyojaza malea mengi zaidi ndivyo inavyokuwa zinapendeza zaidi, kwamba inazidi kuwa 3D. Kwa hiyo nitaenda kwenye extrude huyu na huyu mpaka huyu, nitaenda nitasema precompose. Kwa nitaenda kwenye layer nitasema precompose, alafu itasema move all attribute in one new composition kama hivyo, lakini hii itaweka itakuwa 3D, then taenda tabonyeza hivi, maana yake zile effect zote za 3D zije huku, kwa hiyo itakuwa ni layer moja. Kwa hiyo tutaenda kwenye kamera, tuta select camera, tutaenda kwenye layer yetu huku, ambapo tutaenda kwenye kamera hii, tutajaribu kurotate tuone, je, layer yetu inaonekana vizuri? Umeona, unaweza ukaona smartphone yetu inaonekana na nyuma. Kwa baada ya hapo sasa, tunafanyaje? Tunachotakiwa kukifanya ni kwenda kwenye new composition. Katika new composition utaweka HDTV 1080, sekunde 15 inatosha. Baada ya hapo utatoa, utaweka tu one view kama hivyo, then utachukua ile ya iPhone utaiweka, utaibadilisha itakuwa 3D na utasema move all attribute huko mbele. Utaenda new, nitatengeneza kamera tena, nitaweka okay. Kwa hiyo tukirotate hivi simu yetu unaweza ukaiona kama hivyo. Sasa nita undo, nitavikopi kama vilivyo copy, nitaenda new composition tena, ambayo hii nitasema scene 2. Kwa hiyo huyu anakuwa scene 2 na huyu composition 1 nitasema, nitaenda kwenye setting, composition settings, nitampa scene 2. No, not scene 2, scene 1 composition setting, scene 1. Nitaenda tena new composition tena, kumbuka kuweka sekunde 5 tu. Nitasema scene 3 hivyo. Kwa hiyo nitaenda nitapaste huyu naye composition atakuwa na sekunde 5, na huyu naye atakuwa na 5 kwa sababu tu ya tutorial. Haya, kwa hiyo utaenda kwenye kamera, utamrotate hivi, na utaenda kwenye camera setting, au utaenda kwenye position, utasema tu save kwanza, utaipa jina iPhone, nitabonyeza tu reset ianze mwanzo. Kwa hiyo katika kamera ninachotakiwa kukifanya hapa ni kwenda kwenye kamera, afu nitaenda kwenye position. Nitaenda mpaka kwenye sekunde ya 3, nitaweka keyframe, nitarudisha nyuma, keep stroke motion, nitaweka third ili iwe faster kwenye kurespond, umeona kama hivi. Kwa hiyo ikiplay itakuwa hivi. Umeona? Then niweke hapa ili irudi nyuma kidogo, Nitafanya hivi, sio shida. Tenda right click assistance easy easy. Unaona, kwa itakuwa ni kama hivi. Unaona, tena kwenye scene 2 ambako nitapaste, tena kwenye kamera nitasema reset, ma itaanzia hapa. Tutaenda kwenye object yetu ya tutaenda hapa kwenye Y, kwa tutaenda mpaka kwenye 2, tutaweka rotation, tutarudisha nyuma, nitarotate hivi kama hivi, kaweka easy easy. Baada ya hapo tutaenda kwenye kamera, tutarudisha nyuma, tutaweka kwenye position, tutaweka keyframe, tutaisogeza mbele kidogo kama hivi. Unaona, tutaenda easy easy. Unaona, nitakopi tena kwenye scene 3, nitazipaste hizi. Unaona, kuanzia hapa, bonyeza U, nataka ianzie hapa kwenye rotation, nataka keyframe tena mpaka kwenye 3 kama hivi. Unaona, full rotation hiyo hiyo, nitachagua rotation moja ambayo ni hii, nitaweka keyframe kama hivi. Kwa hiyo ni mifano tu najaribu kuonyesha, it's up to you. Unaona, kama hivyo. Taikopi, taenda kwenye scene 4, taweka hivi, tupeleka hivi, afu nitabonyeza U, tazima. Kwa nitaenda kwenye okay, nitaweka hapa keyframe, nitapeleka mpaka kwenye 2, nitarotate hivi, alafu huyu arudi kwenye 0 iwe hivi. Taenda nitaweka keyframe easy easy, tafanya hivi. Okay, kwa hiyo itakuwa ni unaona kama hivyo. Lakini ikiwa hivi, nitaenda kwenye position, nitaweka kuanzia hapa, nitaenda mpaka kwenye sekunde ya 5 ya 3, nitaenda kwenye position kama hivi, iende hivi, nitaenda nitaweka keyframe hivi. Lakini pia kwenye kamera tena kwenye position tuangalie namna gani tunavyoweza tukai fix. Yep. Kwa nitaenda hapo hivyo, nitaenda mpaka kwenye sekunde ya 5 mathalani, nitaenda hivi, Lengo hapa hii simu ionekane real kama hivi. Sawa. Kwa nitaanzia hapa kwenye scale, nitapeleka mbele, nita scale kama hivyo. Nitabonyeza U, nitachukua huyu na huyu, nitasema easy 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 easy. Kwa hiyo nitaenda kwenye new composition tena, lakini ya sasa hivi ndo nitaweka sekunde 15. Baada ya kuweka sekunde 15 nitaanza na scene 1 ambayo ni hii, ambapo inaenda hivi mpaka sekunde ya pili. Inakuja scene 2 ambayo scene 2 hii inaanzia katika kuja inaanzia hapo kwa huyo wa chini, tunabidi tumkate. Kwa nabonyeza alt hivyo, inakuja hivi mpaka hapa, inakuja scene 3 ambayo scene 3 inaanzia hapa, huyu tunabidi tumkate kama hivyo. Unaona inaenda mpaka scene hapo, afu inakuja nadhani inakuja hii namba moja, composition 1 1 inasemaje? Ya hivyo. Kwa naenda composition 1 hii ambayo itakuwa ni scene yetu ya 4 na ya mwisho, kwa ajili tu ya tutorial tu kupeana ujuzi, sio lazima tufundishane kila kitu mwanzo mwisho, because mimi sio babako, siwezi kufundisha kila kitu. I'm sorry for that. Nisamehe. Yeah, hivyo. Kwa itaenda hadi hivi. Itaenda hadi hivi. Yeah, hivi. Kwa nitaenda kwenye composition setting. Hii kidogo tuipe sekunde labda mpaka 8, taka okay. Iende hivi. Kwa nitaenda huku kwenye 7 mpaka sekunde ya 6. Itabidi kwenye rotation kila sehemu tuweke 0. Na kwenye kamera kwenye position rotation ya iwe hivi, ya iwe hivyo. Kwa inakuwa inatosha, inatosha. Kwa ya iko hivyo mpaka hapo. Kwa animation yetu inaenda hivi. Kwa ni mfano tu. Kwa nitaenda kwenye new solid, taka okay, shusha chini. Labda utaenda kwenye effects, kwenye generate gradient ramp kama hivyo. Swap color kwanza, nitachagua rangi moja ambayo ya huku kabisa, Weka full, alafu kwanza teka radio, swap color. Huyu naye atakuwa hivi, lakini huyu atakuwa more light na huyu naye iwe hivi. Kwa hiyo utaenda utamselect huyu, utamweka katikati, alafu na huyu utamtanua hivi, utaenda fit.